Lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya alfajiri hii njema ambayo Bwana amenipa kukutana pamoja nawe katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu mwaminifu ambaye ametulinda katika usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Wajua, usiku ni wakati ambao yako mambo mengi ambayo yanapita katikati yetu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye mkono wake wa neema ulikuwa pamoja nasi ukitulinda na kutufanikisha katika usiku mzima. Mungu ameahidi ya kwamba siku zote huwa anatupa usingizi mnono watoto wake tunaomtumainia. Naam, hata leo ametukirimia tena neema hiyo ya mapumziko mazuri. Hata alfajiri hii tumepata neema ya kuamka tukiwa wazima ili tukapate kuutafuta uso wake. Sasa ni wakati mzuri ambao Bwana amenikutanisha pamoja nawe nikaweza kusema ujumbe wa kinabii kwa ajili yako asubuhi ya leo, ukapate kutembea katika ujumbe huo na Mungu akapate kutia nguvu. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Marko sura 10 mstari wa 17 mpaka wa 22. Marko sura 10 mstari wa 17 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Marko sura 10 mstari wa 17 mpaka wa 22. Imeandikwa, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya ujumbe wako huu wa kinabii ambao umeweka ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo kwa ajili yangu na kwa ajili ya mpendwa msikilizaji wangu huyu. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatufunulia akili zetu tukapate kuelewa na maandiko haya. Nawe Mungu ukatukuzwa alfajiri ya leo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, nilikuwa nikifundisha somo moja la jinsi ya kumtumikia Mungu. Mtu mmoja akaniuliza swali la namna hii. Aliniuliza, nifanyeje ili niweze kuokoka? Nifanyeje ili niweze kuokoka? Unaweza ukaona kana kwamba mtu huyu anafanya masihala, lakini uhalisia ni kwamba mtu huyu hajui, na si mtu wa kwanza kutokujua, kwa sababu ni wajibu wangu na ni wajibu wako kuwaendea watu kama hawa tuwafundishe waokoke.
Swali kama hili limeulizwa na watu wengi sana. Wengine ni Wakristo, wengine sio Wakristo. Wameuliza swali kama hili, wafanyeje ili waweze kuokoka? Unaweza ukakuta watu wengi wako makanisani lakini hawajui kuokoka ni nini. Hawajui. Unaweza ukawakuta watu wako makanisani lakini hawajui kwamba wanapaswa kufanya nini ili waweze kuokoka. Kwa hiyo huu ni wajibu ambao mimi na wewe tunapaswa kufanya ikiwa tunaujua ukweli wa neno la Mungu, kwamba mtu anapaswa kufanya nini ili aweze kuokoka. Wakati mwingine tumeyafanya maisha ya wokovu kuwa magumu kwa sababu ya mapokeo ya madhehebu yetu, ya kwamba mapokeo ya madhehebu yetu tumeyatanguliza mbele zaidi ya toba na msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyofanya pale msalabani. Mapokeo ya madhehebu yetu yamekuwa ya thamani zaidi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Nimezungumza jana kwa kirefu sana kwamba tofauti za madhehebu yetu isiwe sababu ya kutufanya tushindwe kumtumikia Mungu aliye hai. Kama kuna kitu wa Kristo tunapaswa kujivunia, basi ni kazi ya msalaba, wala si dhehebu. Paulo aonya hilo na anasema, lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Hiki ndio kitu cha pekee ambacho tunapaswa kujivunia kama watoto wa Mungu, lakini pia kama watu ambao tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hata sehemu nyingine Mtume Paulo anasema, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yote kuifikia kiama ya wafu. Mpendwa msikilizaji wangu, madhehebu yetu si kitu cha msingi sana katika maisha haya. Kweli madhehebu yanatusaidia kukutanika na kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu, lakini hatupaswi kuyapa kipaumbele hata yawe ya kwanza kuliko Yesu. Msalaba wa Yesu ndio unaopaswa kuwa mbele. Damu ya Yesu iliyotukomboa ndicho kitu ambacho tunapaswa kujivunia kuliko madhehebu yetu. Wakati wa Yohana Mbatizaji alivyokuwa akiwabatiza na kuwahubiri habari ya toba na msamaha, aliwaambia wazae matunda yapatanayo na toba. Wale watu hawakumuelewa. Maandiko yanasema makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Walikuwepo maaskari walimfuata wakamwambia, tufanye nini? Watoza ushuru wakamfuata wakamwambia, tufanye nini? Maandiko yanasema Yohana aliwaambia kwamba yeye si Kristo, yupo Kristo anakuja. Kwa hiyo wamwamini Kristo aliandikwa katika Torati na manabii. Yohana alisema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuelegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Mpendwa msikilizaji wangu, Mtume Petro siku ile kipawa cha Roho Mtakatifu kiliposhuka rasmi hapa duniani juu ya kanisa, kongamano kubwa la watu walikusanyika kustajabu kipawa kile ambacho kiliwashukia kwanza zaidi ya wanafunzi 120 waliokuwa wamekusanyika pale Yerusalemu wakimwabudu Mungu. Maandiko yanasema Petro akiisha kuwahubiri watu aliwakumbusha kwamba kipawa cha Roho Mtakatifu kiliahidiwa toka enzi za manabii. Akamnukuu nabii Yoeli. Maandiko yanasema walipoyasikia maneno ya Petro walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tufanye nini ndugu zetu? Petro akawaambia, Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana wetu ili wamjie. Watu hawa hawakujua wafanyeje sasa baada ya injili ile. Ndugu yangu, msikilizaji wangu, mlango uko wazi kwako ili kuurithi uzima wa milele. Mlango uko wazi kwa kila mtu kwa ajili ya kuurithi uzima wa milele. Kama unataka kuokoka, mpendo wangu, mwamini Bwana Yesu. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako kwake Yesu, ukabatizwa kwa jina lake Yesu, upate ondoleo la dhambi. Upate ondoleo la dhambi zako, nao utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi ya Mungu kwako kwamba ukiamini, ukimwamini Yesu, ukitubu dhambi zako utaokoka. Mpendwa msikilizaji wangu, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama vile hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali waweze kutubu, kwa maana ameweka siku ambayo atauhukumu ulimwengu huu, atahukumu walimwengu wote, ataihukumu dunia hii. Imeandikwa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie Yesu hata tahayarika. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza alfajiri ya leo. Yamkini na wewe umekuwa ukijiuliza kama watu hawa, ufanye nini ili upate kuurithi uzima wa milele? Ufanye nini ili upate kuokoka? Yamkini umeona complications fulani fulani ndani ya kanisa na kuona wokovu ni kama jambo ambalo lina complication kubwa, wa kuona kwamba wokovu ni kitu ambacho ni cha ajabu, na kuona kwamba labda wokovu ni desturi fulani ambazo ni mapokeo fulani ambayo watu fulani wameyafuata ndio maana wakaitwa wameokoka. Kuokoka ni mahusiano ya mtu na Bwana Yesu. Pale mtu anapoamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuamua kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hapo ndipo mtu anakuwa ameokoka na kuutumainia uzima wa milele. Bwana Yesu akasema jambo hili, akasema alivyokuwa akiliaga kanisa, akaomba maombi ya mwisho kabisa mbele ya Mungu Baba. Akasema, akawa anamwambia Mungu Baba ya kwamba uzima wa milele ndio huu, watu wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma. Watu wanapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa kwenda kutua mizigo yao, kwa kwenda kutua dhambi zao, hapo ndipo hatua ya kwanza kabisa ya uzima wa milele ndipo inapoanzia. Hatua ya kwanza kabisa ya uzima wa milele inaanzia hapo mtu anapokuwa amejitoa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuamua kutubu dhambi zake ili Yesu aweze kumsamehe dhambi. Lakini yamkini umekuwa ukijiuliza pia ya kwamba ufanye nini ili uweze kuokoka. Leo ni siku njema, mpendwa msikilizaji wangu. Leo ni siku njema ukaweza kutambua ya kwamba ili uweze kuokoka unahitaji kumwamini Yesu. Lakini si tu kumwamini. Kumwamini ni hatua ya mwanzo, lakini pia unapaswa kuishi sawa sawa na kuamini kwako. Unapaswa kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unapaswa kuishi sawa sawa na kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu ametuagiza. Msikilizaji wangu, yamkini umekuwa ukitamani kuokoka. Yamkini umekuwa ukitamani kabisa kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akaweze kufanya jambo kwa ajili yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye yamkini pia umekuwa ukijiuliza kila siku, ufanye nini ili uweze kupata kuokoka? Ufanye nini ili uweze kuupata huu uzima wa milele? Ninapenda nikutegulie kitendawili hiki. Kitu pekee ambacho unapaswa kukifanya ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuokoka. Na hapo ndipo uzima wa milele unapoanzia, kwa maana Roho Mtakatifu ataingia ndani ya moyo wako na Bwana Yesu na Mungu Baba nao wataweka makazi ndani yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu. Hebu omba ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, Nimesikia ujumbe wako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unirehemu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale msalabani, katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ee Mungu, ninakuomba unisaidie nienende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba sala hii pamoja nami, yamkini ni mara yako ya kwanza kabisa kuomba sala kama hii ya toba katika maisha yako. Nitapenda uniambie kama ndio mara yako ya kwanza, nikuelekeze ni nini cha kufanya baada ya hapo. Lakini cha kuanzia ni vizuri sana ukatafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo utaweza kumtafuta Mungu pamoja na watu wengine, mkiomba na kufunga na kujifunza neno la Mungu ili ukaendelee kukua katika kumjua huyu Mungu. Lakini yamkini upo mtu ambaye ulikuwa umerudi nyuma, umeanguka katika dhambi, ulikuwa umeokoka zamani, lakini sasa umerudi nyuma. Ningependa pia kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye alikuwa amerudi nyuma, lakini leo amesikia ujumbe wa neno lako na anatamani kusimama tena imara kukutumikia wewe Bwana. Uzima wa milele ndio huu Bwana, watu tukujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo mwana wako wa pekee uliyemtuma, na Roho wako Mtakatifu anayetenda kazi ndani ya kanisa. Ninaomba Mungu ukamsaidia ndugu yangu huyu, msamehe uovu wake, makosa yake na dhambi zake, umtakase kwa damu yako mwana kondoo. Neema yako Mungu ikawe juu yake. Rehema zako Bwana na fadhili zako zisimpungukie wala kumwacha. Ninaomba Mungu ukamsaidie kusimama sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumatano hii unapoenda katika majukumu yako, ninapenda nikutakia baraka za Mungu kila unapoingia na kutoka. Bwana akakubarikie, akakulinde, akakuongoze katika kazi zote ambazo unaenda kufanya katika siku ya leo. Mungu akakupe neema na kibali, ukafanikiwe katika kila jambo ambalo ulikuwa huwezi kufanikiwa, na neema ya Mungu isikuache. Bwana akapigane pamoja na watesi wako, akatete na watesi wako, akapigane na adui wako, na mkono wa Mungu ukakulinde, utisho wake ukakulinde. Yamkini umebarikiwa na ujumbe huu. Ningependa ukafanyike kuwa baraka kwa mtu mwingine ambaye amekuwa ni rafiki yako, jirani yako. Hebu mwambie ashiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu kila siku saa 11:30 mpaka saa 12 kamili. Mshirikishe rafiki yako, mshirikishe mfanyakazi mwenzio, mshirikishe mtu ambaye ungependa abarikiwe pamoja nawe katika kipindi hiki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote, basi usisite kuniambia kupitia namba 0786 96 9273, 0786 96 9273. Mungu akubariki.